Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa kuelekea siku ya Kiswahili duniani, walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC waelezea jinsi lugha hiyo inavyochangia kutekeleza majukumu yao ya ulinzi wa amani.
Eneo hili la Wakongo wanaongea zaidi lugha ya Kiswahili kuliko lugha zingine zozote, na inatusaidia sana hata mataifa mbalimbali ambayo hayajui lugha ya Kifaransa wala Kiswahili huwa wanatuomba sisi wa Tanzania kuwasaidia kufanya mawasiliano na Wakongo ambao wanajua Kiswahili.
Na katika mashinani leo tunakwenda Chuo Kikuu Iringa nchini Tanzania kumsikia mhadhiri na mwalimu wa Kiswahili akieleza jinsi lugha hiyo inasongesha amani na utulivu kupitia misemo yake. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 5 mwezi Julai mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyoada kila Jumanne tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo kuelekea maadhimisho ya kwanza ya kimataifa ya lugha hiyo ya Kiswahili duniani tunafunga safari hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumulika Kiswahili na amani. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Takriban theluthi moja ya wanawake wote katika nchi zinazoendelea duniani wanaanza kujifungua watoto wakiwa na umri wa miaka 19 na kushuka chini, huku nusu ya watoto wote wanazaliwa na wasichana wenye umri wa miaka 17 kushuka chini. Takwimu hizo zimetolewa kwenye taarifa ya utafiti uliofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA, ambao unaonyesha kuwa ingawa uzazi umepungua duniani kote, lakini wanawake ambao walianza kupata watoto wakiwa vijana wakifika umri wa miaka 40 wanakuwa takribani na watoto 5. Mkurugenzi mtendaji wa UNFPA Dr. Natalia Kanem akisoma taarifa hiyo ya theluthi moja ya wanawake wanakuwa na watoto wakiwa vijana, amesema dunia inawaangusha wasichana kwa kuwa mimba zinazoonekana kujirudia za vijana ni ishara tosha ya kuwa wanahitaji taarifa za huduma ya afya ya uzazi na kujamiiana. Nchi za barani Ulaya zimeshauriwa kuacha kuwaweka watoto wahamiaji vizuizini na badala yake watumie njia mbadala ambazo hazitasababisha watoto hao kuathirika kisaikolojia, kuzidisha mfadhaiko na wasiwasi pamoja na unyanyasaji. Hayo yamesemwa kwenye taarifa ya pamoja ya mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa, la kuhudumia wakimbizi UNHCR, la kuhudumia watoto UNICEF na la uhamiaji IOM. Taarifa hiyo kutoka Geneva, Uswizi imeeleza kuwa kuwaweka watoto kizuizini kuna athari mbaya kiafya na ustawi wa watoto na kunaweza kuwa na athari mbaya ya muda mrefu katika ukuaji wao na utambuzi. Mkurugenzi wa UNHCR barani Ulaya Pascal Mareu amesema nchi kadhaa barani humo tayari zimeonyesha kuna njia mbadala ya kuweka watoto na familia zao kizuizini na kuweza kuwa salama na utu na gharama nafuu, na kwamba mataifa yote ya Ulaya yanapaswa kufuata mbinu hizo ili kulinda haki na ustawi wa watoto wakimbizi na wahamiaji. Na katika kushughulikia kupanda kwa bei za vyakula duniani kote, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limezindua mradi wa dola milioni 17 wa kusaidia wakulima nchini Ukraine ili kuokoa mavuno yao katika kipindi cha mwezi huu wa Julai na ujao wa Agosti, huku wakihakikisha uuzaji wa mazao nje ya nchi. Ukraine ni moja ya nchi zinazotegemewa na dunia katika usambazaji wa mazao ya nafaka katika masoko ya kimataifa. Hivyo vita nchini humo imesababisha uhaba wa mazao na kupanda kwa bei. Mradi huo uliofadhiliwa na Japan unalenga kuisaidia Wizara ya Kilimo na Chakula ya Ukraine kurejesha uwezo wa kuhifadhi nafaka na kuimarisha mnyororo wa ugavi kuanzia kwenye mavuno hadi kupeleka nje ya nchi, na pia kudumisha uwezo wa uzalishaji wa wakulima nchini humo ili kuweza kuendelea na uzalishaji katika siku zijazo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye basi ni mashinani ambapo tutakwenda nchini Tanzania kusikia ni vipi misemo au methali za Kiswahili zinasongesha amani na utulivu. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokujulisha hapo awali, kuelekea kilele cha maadhimisho ya kwanza ya lugha ya Kiswahili duniani tarehe 7 ya mwezi huu wa Julai, tunabisha hodi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kusikia jinsi walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania wanaohudumu kwenye ujumbe wa umoja huo wa kulinda amani MONUSCO pamoja na watendaji wengine wanaohusiana nao wanavyotumia Kiswahili kuimarisha ulinzi wa raia na amani kwenye eneo la Beni, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini.
Naitwa Meja Amani Athumani Ramadhani, ni msaidizi wa kamanda kikosi cha 9 kilichoko hapa Beni Mavivi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikosi hichi kipo hapa kwa ajili ya shughuli za ulinzi wa amani, ambapo mimi binafsi napenda kutumia lugha ya Kiswahili kwa maana ndio lugha mama, ndio lugha inayotumika nchini Tanzania na hata hapa Kongo tulipo. Asilimia kubwa ya wenyeji wa eneo hili la Beni, mji wa Beni, wanatumia. Katika kuwasiliana na wananchi tunapata taarifa nyingi kwa kupitia lugha ya Kiswahili, kwa maana kwamba wenzetu hao Wakongomani wamekuwa wanaturipotia matukio mbalimbali, hasa sehemu zile zenye machafuko, sehemu zenye mauaji. Kwa kutumia lugha ya Kiswahili wanatufikishia sisi habari kwa haraka sana, na sisi vile vile kwa kutumia kutoka Kiswahili kwenda kwa Kiingereza kuripoti taarifa zetu kwenda headquarter inakuwa ni rahisi. Mimi niseme tu Kiswahili kinawakilisha amani, kwa maana watu wanapojua Kiswahili na wakaweza kuwasiliana kwa lugha nyepesi kwa Kiswahili, basi naamini amani inaweza ikapatikana kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa kuzungumza msemo wa Kiswahili, Kiswahili ni kipana sana, kwa maana kwamba Kiswahili kinaweza kikatuunganisha tukawa pamoja. Kwa mimi binafsi, ili watu tuungane, tunasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa kutumia lugha hii mtu anaweza akaelewa kwamba kwa nini tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa maana tukijoin pamoja, tukajiunga pamoja, tutakuwa na nguvu moja, tutakiendeleza Kiswahili chetu. Hata hizi nani za kugombana, kufarakana kati ya nchi na nchi, mambo mengine mengi yatapungua kwa kutumia lugha hii ya Kiswahili. Kwa hiyo changamoto itakuwa ni watu kwamba sasa wajitokeze kwa nguvu, wajifunze Kiswahili ili Kiswahili kiweze kukua kwa haraka zaidi katika ulimwengu kama ambavyo lugha nyingine zote zinatumika katika mawasiliano.
Majina naitwa Afisa Mteule Daraja la Kwanza Raymond Samba Ambayu. Jukumu langu mimi ni RSM wa kikosi cha 9 cha walinda amani kutoka Tanzania ambacho tunahudumu katika nchi ya Kongo eneo la Beni. Lugha ninayotumia zaidi kwa mawasiliano ni lugha ya Kiswahili. Umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika eneo la Beni ni mkubwa sana, hasa kwa walinda amani walio chini ya Umoja wa Mataifa MONUSCO, kwa sababu eneo hili la Wakongo wanaongea zaidi lugha ya Kiswahili kuliko lugha zingine zozote, na inatusaidia sana hata mataifa mbalimbali ambayo hayajui lugha ya Kifaransa wala Kiswahili, huwa wanatuomba sisi wa Tanzania kuwasaidia kufanya mawasiliano na Wakongo ambao wanajua Kiswahili.
Mimi naitwa Janvier Paluku kwa Kiana Kazi. Mimi natumika kama CLA, ni tamko la Kiingereza ambalo linasema Community Liaison Assistant. Lugha ambayo inazungumzwa sana ni Kiswahili. Kiswahili kama lugha ya mawasiliano ya watu wengi katika eneo hili lote la East ya DRC. Swahili inasaidia sana sababu kunapokuwa tatizo wao wanawasiliana na sisi kama liaison assistant kwa kuweza kutuambia kwamba kuna shida, kusudi tuweze kuwazungumzia wote wanaoshughulika na kulinda amani kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo ambalo limeonekana katika wakaaji. Kiswahili ni lugha ya kawaida hapa, ni lugha ya mawasiliano. Hata wana lugha zao za nyumbani Kama Kinande na Kitalinga na lugha zingine, lakini Swahili ndio inaunganisha makabila yote ambayo yanakuwa katika eneo hili. Namaanisha kwamba yule anayezungumza Swahili katika eneo hili, katika kundi ya walinda amani, yule kabisa atawasiliana hapa bila shida yoyote. Ni amani, upendo, ushirikiano na mawasiliano. Nafikiri kwanza itakuwa ni hatua kubwa ya kuonyesha heshima kwa Waafrika wengi ambao wanazungumza Kiswahili.
Mimi ni Kambale Siku Godfrey, niko mfanyakazi hapa kwa ofisi ya sekta Rwenzori nikiwa katibu, lakini wakati sekta chief haiko, mimi nakuwa mwakilishi wake katika mambo yote ambayo yanapitika wakati hayupo. Sisi tangu utoto yetu mbalimbali ya mother tongue, wazazi wanaongeaka, hatukujihusisha sana na kujua lugha la mama. Ndio maana lugha ambayo ilitukomalisha ni Kiswahili, ijapokuwa tunakisema vibaya kuliko wale ambao ni wenyeji Kiswahili, lakini katika eneo yetu hii ukiangalia hata mtoto wa kutoka miaka 2 mpaka umri wa usichana wala ukijana ni kuongea tu Kiswahili. Wakati MONUSCO, wakati MONUC ilikiaka mbele na hii ya kuwa MONUSCO, kulikuwa askari ambao hawakuwa wanazungumza Kiswahili, ilikuwa Kiingereza, alafu tulikuwa naongea nao kutokana na wa interpreter. Lakini wakati ndugu zetu ambao wanaongea Kiswahili wamefika, japokuwa kuna matatizo fulani fulani ya kutokuelewana kwa lugha, lakini kuna uhusiano kubwa katika wananchi pamoja na MONUSCO ambao wanaongea Kiswahili. Na kufuatana na hiyo, kuna uhusiano zaidi kwa hao askari wenye wanaongea Swahili kuliko wale ambao walikuwa na tatizo ya kuongea na wakazi. Alafu kufuatana na hayo, MONUSCO wakati iko na wakati kunaweza kuwa shida fulani, wananchi wanaweza kuongea na viongozi wa MONUSCO kwa kutokana na habari za kuhusu usalama ama maendeleo.
Shukrani sana walinda amani wa kikosi cha 9 huko DRC Tanzbat 9 na watendaji wengine, na zaidi ya yote kwako afisa habari wa kikosi hicho Captain Danisia Lihaya. Na sasa ni mashinani ambapo Dr. Neema Chaula, mhadhiri na mwalimu wa Kiswahili katika Chuo Kikuu Iringa nchini Tanzania, anafafanua jinsi Kiswahili kinasongesha amani na utulivu kupitia misemo yake.
Kiswahili kina uhusiano vizuri na mambo ya amani kwa sababu Kiswahili kina tunu nyingi, kina misemo mingi. Kwa hiyo wakati mwingine Kiswahili wakati huu wenzetu wanaoazimisha katika ngazi ya Umoja wa Mataifa wanahusianisha Kiswahili na amani, ni kweli. Yaani unapotumia lugha ya Kiswahili hasa ile misemo mingine, kwa mfano watu wanaweza kuwa wanapita katika wakati mgumu, ukaambia mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo mtu anaweza akajua okay, kipindi hiki ni cha mpito. Lakini akamwambia labda mtaka yote kwa pupa akatakosa yote. Kwao kinaleta utulivu fulani katika kutenda mambo, katika maisha, katika jamii na katika kuishi. Lakini kinaleta ushirikiano, ni mojawapo ya kujenga nguvu na amani. Moja ni nguvu. Kwa ni baadhi ya misemo ambayo unaweza ukaona kwamba Kiswahili kiko pale kutuleta pamoja kama Watanzania kupitia misemo mbalimbali na kadhalika.
Shukrani sana Dr. Chaula kwa ufafanuzi huo, na ama hakika wakati ni ukuta, basi nami sina budi kufunga pazia la habari za UN hii leo hadi kesho Jumatano. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nikikuaga kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa heri, uwe na wakati mwema.